Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 hapa tuko VIP session. Hapa panaitwa VIP bana, au sio? Hii ni Kigogo Fresh Original. Achana na nyingine, hii ni Kigogo Fresh Original. Na sasa hivi tulichokuja kufanya hapa bana, mwenyekiti, mimi nimekuletea uzi wako, mpira pamoja na kila kitu, ikiwa na lebo kutoka kiwandani imeandikwa Kigogo Fresh OG, yani original yenyewe Kigogo Fresh OG, haijafunguliwa na mtu yoyote.
Nimeiona.
Sisi tumekuja kuitatua hapa. Sasa hebu tufungulie tuone ndani kuna kitu gani. Na kingine kikubwa zaidi, mama Kijacho anashuhudia hii. Kwa hiyo bana, huu ni mpira bana, umeonaje? Huu mpira bana
Mpira OG kabisa, mpira OG.
utabidi tuutumie huu.
Huu utabidi tuutumie na utaleta manufaa makubwa.
Na sisi tunautabiria lazima huu mpira wa fainali.
Mpira wa fainali na mpira wa fainali na fainali na kombe litakuja Kigogo OG.
Mpira wa fainali. Sasa kwenye jezi kuna jezi ambazo zitatumiwa na goalkeeper ambazo ni nyeupe. Ukizichomoa hizi utaona huo ndo uzi wa goalkeeper wa Kigogo Fresh OG. Naonyesha kwenye TV jezi ya ubingwa, lakini waonyeshe wadau pia.
Jezi ya ubingwa. Sijui mtupe kabisa kombe letu. Naona mtupe kabisa kombe letu. Mlijuaje kwanza?
Sasa hiyo na kuna pensi yake hiyo na soksi zake atavaa hizi.
Safi sana.
Huyo ni bwana goalkeeper wa Kigogo Fresh OG. Bana kapendeza eh?
Amependeza.
Amependeza.
Jezi zimekubalika.
Mwanangu leo tena una kofia nyingine leo.
Yaani hapa ndo kwenyewe baba. Hapa ndo design wa soko la Kigogo Fresh OG yani.
Wewe unazitoa wapi hizi?
Natoka mbali sana ndugu yangu.
Bana kwa gharama kubwa.
Nakuja kwa gharama kubwa sana.
Basi sasa tuna za kipa tumeambiwa tuzitoe, mpe mama Kijacho naye akamate uzi bana. Huu ni uzi wa hatari. Unauonaje uzi?
Uzi mkali, uzi wa mabingwa.
Wenyewe. Uzi wa mabingwa. Mheshimiwa, sasa tuingie kwa wajomba wenyewe. Na soksi zake bana, goalkeeper amemaliza hizi. Sasa hapo ndo uzi wa mashindano original kwa Kigogo Fresh OG. Hizi ni soksi za wachezaji, lakini chini nafikiri utaona uzi wetu ambao tunautumia. Ngoja nikusaidie kidogo kiti. Sasa uzi original mwaka huu 2025, uzi wenyewe ni huu.
Yaani safi sana. Mimi naona kwamba haya mashindano sijui mtugee kombe letu kabisa, kwa sababu maafa yanayokuja yatakuwa makubwa sana.
Maafa ni makubwa.
Makubwa sana. Yaani wajipange. Tunaamini moja kwa moja hakuna kitachoshindikana. Tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Wajiandae kweli kweli, wasifanye masiara.
Bana, uzi ndo huu. Kama kuna mtu yote ana wasiwasi nao, mimi naamini ndo uzi wa mabingwa huu. Uzi uko sawa na uko fiti na soksi zake ziko hapo na kila kitu kimemalizika. Mwalimu, tuzungumze kidogo. Mara kadhaa umekuwa unatamba sana na sasa hivi tumekupa kila kitu hapa.
Ndio.
Unaniambiaje?
Na hizi jezi ulivyotuletea, yani sisi tunasema sasa hivi sisimizi tunamshikia lungu, hatujali mtoto mdogo au anatembea. Sisi tupo kwa ajili ya mashindano, sio kupo kwa ajili ya kushiriki.
Sisimizi?
Tunamshikia lungu.
Bana meneja akasogea. Meneja, tuzungumze kidogo bana. Mambo vipi? Wewe mtu wa mpira, watu wanajua mtu wa boli.
Safi bwana. Sana. Kabisa.
Vitu vimefika hapo, unasemaje?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunawaza tunavifikiria hivi vitu. Alikuwa anaongea na mwenyekiti nikasema mwenyekiti akaniambia unajua mara nyingi huwa tunafuatwa na nadhani jezi pia nazo zitakuja, na kweli kama vile aliongea kama vile na umeona kama mchawi, na kweli zimekuja.
Wewe bana, msimu huu watu wanatabiri kwamba ni jezi ya ushindi.
Kabisa. Jezi ya ushindi na ushindi lazima uje. Yaani ambao tumepangwa nao si tuambie wajipange. Wajipange, si tuko tayari kwa vita.
Mko tayari?
Kwa vita.
Bana sawa. Mzee wangu mambo vipi?
Bwana, shukuru Mungu.
Kama kawa.
Amani kabisa.
Uzi umekuja tunashiriki.
Uzi umekuja na uzi wa mabingwa, nataka tulichukue kweli kombe.
Au sio?
Yeah.
Bana hongera sana big time. Wewe mzee vipi?
Poa poa, niambie.
Wamesema wachezi. Nimeona jezi.
Wasicheze watajua, chezo watajua wenyewe, sisi tunataka pointi 3.
Au sio?
Wao wacheze wasicheze watajua wao. Sisi tunataka nini? Pointi 3.
Na uzi wako nimekuletea wa mashindano.
Bwana, uzi mkali rafiki yangu. Wewe. Oa, kama vipi ngoja ni utinge kwanza kidogo. Subiri. Uzi wenyewe usema una.
Jaribu. Kama mpanzu vile.
Mpanzu. Mimi katika enzi zangu ilikuwa noma, sio poa.
Unaficha mali.
Wananijua vizuri hao enzi zangu.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Wewe muulize Kanuti, ananijua Kanuti.
Mzee Kanuti. Wewe umecheza na Kanuti?
Muulize.
Sijacheza na Kanuti, mzee Kanuti ananijua vizuri. Wewe muulize yule atakwambia bwana Jafari nani?
Kizazi cha 2000 ulikuwa unazima namba ngapi?
Sio kizazi cha 2000, sema kile kipindi kile 17 17 hivi 18, muulize King Kibadeni Mputa atakwambia mimi mtu gani, mtu wa aina gani.
Hawakujui sasa ndo nakwambia. Hatari.
Kwa nilikuwa sifai.
Fai.
Hatari vibaya.
Mafuriko.
Hii hapa mwanangu kali.
Eh bana kutoka Kigogo Fresh OG nimetoka kukamilisha jukumu langu la kukabidhi vifaa vya mashindano ya Masoko Cup 2025. Slogan yetu kama kawaida ni tiki na boli. Bedeto Evans Letu, tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.